Ambao jamaa anamiliki Football Academy, sio inaitwa Katabazi, si huyu mtu wa ajabu sana. Anataka pesa za FIFA zikija ziende TAKUKURU ndo zipangie matumizi. Kwa hiyo TAKUKURU wao ndo wapange pesa hizi ziende wapi, alafu nani atakayeulizwa TAKUKURU pesa zikishakuwa hazijatumika ipasavyo? Yaani wao TAKUKURU ndo wapange matumizi ya pesa, alafu anamiliki Football Academy. Academy gani anaweza kamiliki mtu ovyo kabisa huyu? Hawa watu kama hawa Kidao mnawaacha nini kwenye mpira? Mtu kama huyu anaongea maneno ya nani? Fungia tu hawa, futa kwenye mpira. Tutaki watu wauni wauni kwenye mpira huu. Kamati zenu zipo, mwite maadili, fukuzia mbali. Hii kuzungumza tu vitu kama hivi anapunguza credibility yenu. Funguzi hawa ndo watu wa kuwafuta kwenye mpira hawa, pumbavu hao. Futilie mbali mtu kama huyu kwenye mpira, tutaki kuona wajinga hao. Akademi yako kwanza isipewe kibali huyu. Akademi gani anaweza kamiliki mtu ovyo kabisa huyu? Wanaita ukabila tu kwa sababu jamaa zao kaondoka, basi hamna chochote hapo, ni ukabila tu.
Kwanza mimi sijawasiliana kwa maana ya moja kwa moja na ndugu yangu Manara, msemaji wa klabu ya Simba. Alichokifanya Manara, tupo naye kwenye group moja, tupo kwenye group moja. Kwa hiyo kwenye group ni michango ya kawaida kwenye group kujadiliana ni jinsi gani ambavyo unafanya uendeshaji wa mpira na changamoto zake. Ni watu ambao wanajaribu kutoa malengo, na alichokisema ni ndo ukweli kwamba ukiangalia kwa maana ya uongozi wa ndugu Wallace Karia na shughuli na kazi ulizozifanya, uadilifu ambao tumeujenga, uwazi mpaka kushare hesabu zetu za ukaguzi wa mahesabu kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ni wazi. Maana hizi taasisi kikubwa ni fedha.